Kwangu Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Wapi nduru kwa Yesu? Makofi ya juu, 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 shangwe na vigelegele. Oh, wewe Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Asante sana. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu
On behalf of the servant of God,
nimesimama hapa tena.
I'm standing up here again.
Mimi natamani
What I covet is
mtumishi wa Mungu akae hapa, asimame hapa,
the servant of God to sit here and stand here, that I may sit down and listen.
nami nikae nisikilize. Mimi ni ndugu katika Bwana,
I'm just a brother in the Lord.
nastahili kusikiliza hata mimi.
I just deserve to listen also.
Bwana wewe sana, nastahili kusikiliza.
Amen. I deserve to listen as well.
Kusimama kwangu si kwamba nina uwezo fulani au nina nguvu fulani.
My standing up, it's not that I have some certain power, or maybe I have some certain strength. Oh no.
Haya ni maombi haya
These are prayers
tunayoombewa na mtumishi wa Mungu.
which were prayed for by the servant of God.
Unajua dereva anapokuwa ndani ya gari, iwe ni gari ya abiria,
You know, a driver, when he's inside his motor vehicle, maybe it's a public van, maybe a car, the car itself, and all those people in there should listen to the driver.
iwe ni gari ndogo, hiyo gari yenyewe na hao walioko hapo ndani wanatakiwa wasikilize dereva. Yeye ndiye anaongoza ile gari.
It's him who is guiding that car.
Bwana wewe sana.
Amen.
Lakini akitokea conductor,
But if the conductor comes up, amen, I may be the turn boy
Bwana wewe sana, au yule tani boy aanze kusema kanyaga gia namba 5,
and said, put in gear number 5.
haleluya, na anapanda mlimani.
Hallelujah. And he's climbing a mountain.
Bwana wewe sana.
Amen.
Utaona
You'll find,
mbona ni kana kwamba inashindwa na kuenda huko mbele.
then why is it defeated to get up there?
Bwana wewe sana.
Amen.
Lakini dereva na achiliwe yeye, kama atalitia msituni, atalipeleka wapi?
But the driver, let it be upon him. If he'll go to the bush, wherever he put us, amen.
Bwana wewe sana. Yeye ndiye anajua vile vya kufanya.
It's him who knows what to do.
Siku moja Yesu alikuwa na wanafunzi wake,
One day, Jesus was with his disciples, people like Peter and others, and told them,
wakina Petro hao, akawaambia hapa kuna wengine hawa hawataonja mauti mpaka watakapoona ufalme wa mbinguni
there are some here who will never test death and to when they will see the kingdom of heaven coming in their strength.
umekuja katika nguvu zake. Baada ya muda mchache akachukua Petro na Yakobo na Yohana,
After a very short period, he took Peter and Jacob and John,
watu waliokuwa nguzo kwa ile kanisa,
people who are actually the pillars of the church.
akaenda nao mlimani.
He went up the mountain with them.
Alipofika kule akawaacha mahali hapo, akaenda mbele kuomba.
When he reached there, he left them at a certain place. He went ahead to pray.
Mara akageuka,
Then he changed, turned his face, his dressings and garments had some likeness of heaven.
ile sura yake, mavazi yake yakawa na namna ya mbinguni. Sasa kitu cha kushangaza, watu walioenda mbinguni kitambo,
Now the amazing thing, people who had gone to heaven long time back ago, very, very, very important prophets, they came there.
manabii mashuhuri sana, wakatoka hapo wakaanza kuzungumza na Yesu,
They started conversing with him.
Musa na Elia.
Moses and Elijah.
Petro akaamuka haraka sana, akaona hilo neno.
Peter stood up very quickly. He saw that thing.
Wakajaribu kuondoka, lakini Jacobo na Yohana walikuwa hawajawaona.
They tried to depart, but they hadn't seen James and Jack and John.
Ikabidi wageuke tena, waanze kuongea naye.
They had to turn again to start talking to him.
Hawa nao wakaamuka, wakaangalia, wakaanza kwenda wale wale.
They also woke up. They looked and started going.
Basi walitoka pale mbio.
So they left the place very fast.
Na Petro yeye amejaliwa kimbele mbele, ni kama alikuwa na ufunuo fulani.
And Peter was always ahead of them. It was he had some certain revelation.
Kila ukitokea neno ameona kale vya kufanya, kila ukitokea neno ameona kale vya kufanya.
When anything happens, he's already seen what to do. Whenever anything happens, he's seen exactly what to do.
Wakamwendea mwalimu wao, wakamwambia mwalimu, ni vizuri kwamba sisi tuko hapa, tutajenga hapa vibanda vitatu,
They went to their teacher. They told our teacher, it's so good that we are here. Then we shall put up here some three huts, one for you, one for Moses, and another one for Elijah.
kimoja chako, kimoja cha Musa na kingine cha Eliya. Bwana we sana, haleluya.
Amen.
Yeye amefika hapo tena amepata kazi la kufanya hapo.
Hallelujah. When he had reached there, and has already got something to do,
Yesu hakuwajibu.
Jesus didn't answer them.
Waliona wingu tu limetoka mbinguni huko
They just saw a cloud from heaven.
likawafunika, kisha sauti ilitoka hapo mbinguni hapo ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye.
It covered them. And the voice came from the cloud. It said, this is my beloved child, whom I'm pleased with. Hear him.
Bwana we sana, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye kwa kila atakalowaambia.
Amen. This one is my son, my beloved son. I'm pleased with him, so please hear him in anything that he tells you.
Bwana we sana.
Amen.
Wakatoka pale na Petro akawaonya, msimwambie mtu maono haya mlioyaona.
They left the place, and Peter warned them, don't tell anybody about this incident you've seen.
Bwana we sana.
Amen.
Wakashuka.
They went down.
Lile Yesu aliwaambia wameliona.
They had seen what Jesus had told them.
Alisema, kati ya nyinyi mlioko hapa wako wengine hawataonja mauti mpaka watakapoona ufalme wa Mungu umekuja katika nguvu zake.
He said, among you who are here, there are some who will never taste death until when they see the kingdom of heaven coming down in his strength.
Ndio akachukua wale watatu akaenda nao huko mlimani.
That's why he took those three and went up with them up the mountain.
Wakaenda wakaona watu wa mbinguni watatu kama wao.
They saw the heavenly people up there, just as three as they were.
Bwana we sana.
Amen.
Lakini yale maoni yake yale
But his views
hayakukubaliwa.
were not accepted.
Hata Yesu hakuyajibu.
Jesus didn't answer that.
Mungu mwenyewe ndiye alijibu.
It's God himself who answered it.
Akajibu Petro, akamwambia, hiyo sauti ilisema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye.
He answered Peter and told him, that's what the voice said. This is my beloved child. I'm very pleased with him. Hear him.
Alafu ile wingu likaondoka.
And then the cloud departed.
Bwana we sana.
Amen.
Akawa yuko chakulani na wanafunzi wake.
They were eating then with his disciples.
Pasaka imekaribia.
Easter was just about to come.
Akasema mwana wa Adamu anaenda kutiwa katika mikono ya wenye dhambi,
He said, the Son of Man is going to be arrested by sinners, and they'll kill him.
nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
But on the third day, he'll resurrect.
Basi ule ushujaa ule na Petro ule tena ana upanga hapo kiunoni na hakuna mtu ajuaye.
Then how bravery that Peter had, and had a sword on his waist, and there was nobody who knew it.
Akamwambia Bwana, hayo yote wanaokuambia hayatakupata.
He told him, Lord, all those things they're telling you will never come upon you.
Yeye anapinga hata lile agizo la Mungu nalo lililomfanya Yesu amekuja hapa duniani.
That means he was opposing even the commandment of God, which made Jesus to come to earth. He told him, Lord, whatever they're telling you will never come upon you.
Akamwambia Bwana, hayo wanaokuambia hayatakupata. Akaambiwa rudi nyuma shetani, maana ukikwazo kwangu, maana huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu.
Also, go back, said devil, because you're an offense to me. People don't think godly, but you're thinking of the human ways.
Akarudi huko nyuma.
He went back, okay.
Bwana we sana.
Amen.
Yesu aliposema twendeni, hakukataa kuenda na Yesu.
When Jesus said, let's go, he didn't refuse to go with Jesus.
Akafuata Yesu kwa sababu akaambiwa usimfuate, na aliambiwa arudi nyuma.
He followed Jesus. But because he wasn't told not to follow him, he was just told to go back.
Bwana we sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kinanipendeza kwake Petro, yeye kweli alikuwa mwanafunzi.
The thing that pleases me with Peter, he was a disciple, all right.
Akisha kufanya kosa, akisha kujua amekosea, yuko tayari kwa lile mwalimu wake atamwambia.
But when he makes a mistake, when he knows that he has transgressed, he would be ready to do whatever his teacher would tell him to do.
Maana siku moja yeye, unajua, alikuwa mtu wa ufunuo ufunuo.
Because one day, he was always having revelations.
Aliketi na wanafunzi wake siku za kukaribia Pasaka hizo,
He sat with his disciples. The day is very close to the Easter.
akaamuka, akachukua kitambaa akajifunga kiuno,
He stood up and took some clothes and tiles and took a bowl of water and started putting the stuff in there and washing the legs of the disciples, washing the legs of the disciples, washing the legs of the disciples.
akachukua bakuli ya maji akaanza kushovya na kuwaosha wanafunzi miguu, kuosha wanafunzi miguu, kuosha wanafunzi miguu. Petro akaangalia mpaka akafika pale alipo,
And they looked at it, Peter, then until he reached where he was.
akamwambia Bwana, wanitawadha miguu mimi?
He told him, Lord, are you washing my feet? He told him,
Akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
you don't know what I'm doing now, but you'll know it later.
He told him, Lord, you'll never wash my legs at all.
Akamwambia, Bwana, hutanitawaza mguu kama.
He told him that if I don't wash you, then you don't have any fellowship with me.
Akamwambia, na mimi nisipokutawadha huna shirika nami.
He told him, Lord, not only my feet, go ahead and wash my head as well, with my hands too.
Akamwambia, Bwana, hata si miguu yangu tu, hata kichwa changu na mikono yangu. Akaambiwa yeye aliyekwisha kuoga hana haja ya kuoga ila kutawadha.
Also, the one who has already washed, been washed, he doesn't have to wash again, but just to clean up.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
And you'll become very clean. But it's not all of you.
Maana alimjua yeye ambaye atamsaliti baadaye.
Because he knew that one who would betray him.
Ndio akasema si nyote mlio safi.
That's why he said, it's not all of you who are clean.
Unaona sasa yeye aliona ule ni unyenyekevu.
You see, he thought that was humility.
Kwa nini mkubwa wake amtumikie yeye badala ya yeye kumtumikia huyo?
Why should his boss to come and serve him instead of him serving his boss?
Akaona ni unyenyekevu.
He thought that was humility.
Kumbe lile neno la lazima.
And yet that was a must.
Bwana sana, maana amekuja nalo kutoka kwa Mungu.
Amen. Because it came with it from God to do that thing to the disciples.
Awafanyie wanafunzi hawa. Yesu alimwambia, nifanyalo sahihi wewe hulijui, lakini utalifahamu baadaye.
Jesus told him, what I'm doing at this moment, you don't know it, but you'll know it later.
Bwana sana, utalifahamu baadaye.
Amen. You'll know it later.
Haleluya.
Hallelujah.
Utalifahamu baadaye.
You'll know it later, very much later, because he hadn't received the Holy Spirit right from heaven,
Maana walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu kutoka mbinguni awezaye kuwapa fahamu kwa haya yote Yesu alikuwa anayafanya na yote alikuwa akinena.
who can give them some know-how in all those things which Jesus was doing and whatever he was speaking.
Bwana sana.
Amen.
Ndio maana tukiwa hapa, yeye mtumishi wa Mungu yuko pale nyumbani, lakini sisi tunakaa hapa kwa maneno yake yeye, tena tunaenenda kwa maneno yake yeye, tena tunafanya maneno yake yeye.
That's why while we were here, the servant of God is in his house at the moment, but we sit here by his words, and we go by his words also, and we do exactly what he says in his words.
Bwana sana.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Mungu aliweka neno hapo ndani.
God kept a word in him.
Haleluya. La kutuongoza.
Hallelujah. To guide us.
Bwana sana.
Amen.
La kutufundisha, la kutuonya, la kutuonyesha njia vile Mungu anataka tuenende.
And teaching us and warning us and show us the way what God wants us to go about.
Bwana sana.
Amen.
Mimi nikija hapa huwa sijui nitakuja kuongea nini.
So when I come here, I don't know what I'll say when I come up here.
Sasa mule Mungu aliye ndani yake, Mungu wa mwanzilishi aliye ndani yake ndiye anapeana haya maneno.
Then that God in him, God of the founder, who is in him, gives out these words. He gives out these words.
Anapeana haya maneno. Bwana Mungu alisema wala tusiache kukusanyika pamoja
Because God said we should not to stop assembling together and having fellowship together, because such sacrifices will always please God.
na kushirikiana, kwa kuwa sadaka kama hizi ndizo zinazopendeza Mungu. Tunapokusanyika pamoja, Mungu akiona tumeshashirikiana, sasa analeta neno la kutuokoa, la kutusaidia, la kututoa katika zile shida zetu.
Whenever we assemble together, when God sees that we have had fellowship, then he brings the word to save us, of helping us, and to take us out of our troubles and problems.
Bwana we sana.
Amen.
Haya, usingekuja ule ushuhuda hungeusikia.
Okay, if he didn't come, you would never have had that testimony.
Kumbe kuna maneno ambayo ni ya ukae na mwenzako nyumbani mtengeneze yale maneno.
And then there are things which you should sit down with your partner at home and amend those things.
Maana kweli unaweza kuwa unamuudhi huyu na wewe hujui, kumbe yule naye anamuudhi huyu na yeye hajui.
Because truly, you may be offending this one, but you don't know. And that one offends this other one, but she doesn't know either.
Lakini kila mtu akatoa ule msimamo wake,
But everybody will give up his firm stand, what he's always offended by, how he's always offended.
vile anavyokwazika, vile anavyoudhika. Haleluya.
Hallelujah.
Si kila mtu anaweza kujua mwenzake, kumbe mimi namuudhi huyu mtu na mimi sijui.
It's not everybody to tell his partner, so I'm annoying this person, but I don't know.
Kila mtu akitoa ule uchungu wake,
Whenever everyone gives out his bitterness, peace gets in, joy comes in,
amani inaingia, furaha inaingia, kila mtu anakuwa na amani na mwenzake.
everybody has peace with the other,
Na ule uchungu ambao ulikuwa unafanya kazi hapo ndani ndio ulikuwa unamfanya kila karibia huu mji
and that bitterness which was working in him, this was what made him, every time he approaches the home, the disease comes in.
ugonjwa unaingia, ugonjwa unaingia.
The disease comes in.
Maana chuki ni kitu kibaya.
Because hatred is a very bad thing.
Haleluya. Ni kitu ambacho hakionekani hapa.
Hallelujah. Something that is not visible.
Hapa panaonekana hasira.
What you see, maybe anger can be seen there.
Lakini chuki, una chuki na mtu, tena unaonekana kwa nje una amani naye, lakini ndani humtaki.
But hatred, you have hatred against somebody. You've seen outwardly that you are very much at peace with him. But inside you don't want him.
Unataka hata kumuua.
You want even to kill him.
Wewe utamtiliaje mtu sumu na umejifanya una hasira?
How do you put poison to somebody and you've made yourself very angry?
Si atakushuku.
Then he'll surely doubt you.
Kwa hivyo lazima uwe na amani na yeye.
You must have peace with him.
Hata kama ni kwenye pombe, unambariki hata yeye yako nayo.
Even if it is in liquor, you bless him even in your bottle, so that he may drink,
Aongeze ile spidi ili ule ulevi ule uzidi kuongezeka.
so that drunkenness could continue in him.
Bwana we sana, ndio upate nafasi ya kumwekea hiki kitu kibaya.
Amen. Then you get the chance of putting a bad thing to him.
Ile iliyofanya kazi hapo ni chuki, ni chuki.
The thing that works there is hatred.
It is hatred.
si hasira.
It's not anger.
Hasira zinaonekana, hata mtu anaweza kujua huyu amenikasirikia, lakini chuki ni kitu kinakaa ndani ya mtu.
Anger is quite visible. One can know that this one is very angry against me. But hatred is something stays in somebody.
Sasa yule unayemchukia yule, hata unaweza kuwa na amani naye kabisa,
So that one you hate, you can be at peace with him very well indeed.
na huku ndani unatamani hata agongwe na gari, unatamani hata sijui afanywe nini.
But inside, you want him to be killed or something else inside your heart.
Ndani ya moyo wako huwezi kumuonyesha, maana utafanyaje kile unachotaka?
You cannot show him, because how will you do whatever you want to do to him?
Bwana we sana, utafanyaje?
Amen. How will you do it?
Wakati nilipokuwa kijana, siku moja nilichukua nguo hii nikaipinda mara mbili namna hii.
At the time I was young, I took a cloth one day and folded it twice.
Sasa na mdogo wangu ananifuata, yeye ni marehemu kwa wakati huu,
Now I had my sibling who's following me. He's late now.
alikufa miaka 88,
He died in 1988, but he had already married.
lakini alikuwa amekwisha kuoa. Basi nikachukua ile nguo nikaikunja, tunacheza tuko wadogo wadogo namna hii.
Then I took that cloth and folded it. We were just playing with small kids.
Ile roho ikaja kule ndani, nimchape ile macho ile, na huku mwisho wa nguo
Then the spirit came in me that hit his eyes by the end of the cloth.
nikamchapa hiyo macho yenyewe, nikaifagia ile macho yake,
So I slapped him just straight on the eyes. I swept off his eyes.
na zile nguo zile zina vinyasi vinyasi.
And those clothes have some rubbish at the end.
Aliumia, aliruka juu akaanguka,
He was so harmed. He jumped up and fell down.
akalia kwa nguvu, hata mwenyewe nikashtuka.
He cried so strongly that I was always, and then at home, there was a tree there, which grew up there.
Sasa hapo nyumbani palikuwa na mti ulimea, ukaenda ukafanya kama umbrella huko juu, alafu ile miti kama passion hizi ukamea hapo ndani, ukaenda ukafunika huko juu.
It made something like an umbrella up there. And then just like passions, they grew in him inside. It covered the whole tree up there.
Sasa ikawa ni kama kivuli, mbuzi zikajengewa boma hapo, zikawa zikitoka kuchunga zinaingia hapo,
So it was like a shed. Then the goats had this a pen, and so when coming from grazing, they get in there.
kwa sababu kuna kivuli kikubwa.
But there was a very big shed there. What?
Nikasikia wasiwasi, nikaenda mbio, nikaenda nikaingia pale,
I was so worried. I went very fast and entered there.
nikaenda mti una miba miba,
The tree was thorny,
lakini nilitafuta mpaka nikatoboa,
but I went up, pricked it up here.
nikaenda nikakaa kule juu ili nisionekane, na huko chini uweze kuruka, maana ni mbali.
I sat up there so that I may not be seen. But you cannot jump down there because it's very high up there.
Kumbe ndugu yangu mkubwa anakuja,
And then my elder brother was coming.
akaja mpaka hapo, akamuuliza una nini?
He came to that place. He asked him, what's wrong with you?
Maana analia kuonyesha ameumia.
Because he was crying, showing that it's so hard.
Akaniambia mama, akamwambia amemchapa nguo ya macho,
He told me he hit me with the cloth on my eyes.
na kumbe ameniona kule niliko.
And he had seen me where he was.
Kuna mti hapa, akakata mti, fimbo hii nyepesi,
The tree, he cut a piece of it.
akaitia hapa.
He put it at the back here.
Sasa akaja yeye naye akapanda na hapo pale nilipandia mimi, na akapanda mpaka akatoka na hapo naye.
He came and climbed the tree where I climbed through. And he climbed until he came up there where he was.
Sasa akakanyaga vizuri, yeye hakuniuliza, alikanyaga tu vizuri, akajua sasa, akatoa hiyo fimbo.
Then he stepped on very well. He didn't ask me. He just sat, stepped here and here. He removed up the stick.
Nami nimekaa hapa na siwezi kukimbia, maana siwezi kuruka huko chini.
And I was seated there. And I couldn't run away because I couldn't jump down there.
Sasa ile fimbo iliisha mwilini,
Now that stick could finish on my body.
ikawa ni kucheza tu, maana sasa anapiga huku inaenda inalala hapa, anapiga huku inalala hapa, anakuchapa inakuja na hapa.
I was just jumping. Now he was hitting this side, it comes and stays this way. He hit this way, it slaps in this way. He hits it, comes this way.
Nasikia kuwasha, lakini siwezi kukimbia mpaka kabaki kapande namna hiyo.
I felt very bad, but I couldn't run away. And it remained a very small piece of that thing.
Akarudi na hapa akashuka,
He went back with that thing and went right, right down.
akaenda huko chini.
He went down there.
Nasikia mwili uko uchungu,
Then I felt the body being very bitter.
na sasa nikifanya mchezo nitaumia zaidi.
But now, if I joke, I'll be hurt a lot more.
Ikabidi nivumilie, nikanyamaza, nikaenda nikaingia na hapo na mimi tena mpaka nikatoka, mpaka nikashuka.
I had to persevere, and I kept quiet. I went straight there until when I got there and went down.
Sasa nikaenda hapo kwa mji sasa, wacha nilie bwana.
So I went to the home now. Then I cried there.
Jana nililia, lakini sasa sina la kufanya, maana ni mkubwa wangu mara mbili, hata nikitaka kumpiga simuwezi.
That I cried. But now I had nothing to do because that was my senior for twice. I cannot even beat him.
Basi nikanyamaza, nikaketi hapo tu, lakini nasikia uchungu, nikabaki
Then I kept quiet. I sat down there, but I felt very bitter. I remained there panting.
ule uchungu umeingia ndani ya moyo kabisa.
That bitterness has gone right into my heart.
Mara mama akaingia, amejibandika gogo la kuni,
And at the same time, my mother came in. She was carrying a log of firewood.
akaja akaliangusha gei, kuniangalia, macho yangu yamekuwa mekundu.
She dropped it there. When she looked at me, my eyes had become very red.
Akaja mpaka karibu, akasema, ili barobaro langu limefanywaje?
She came to where I was. She said, "What? What has happened to my boy?"
Sasa ule uchungu ule ukaja wote sasa.
Now that bitterness rose up again.
Yaani nilipiga kelele, nikanyamazia huko juu,
That means I shouted and kept up quiet up there.
nikaamuka nikanyamaza.
I stood up and if I got a hoe or maybe a sword, I looked around everywhere.
Niliangalia ningepata jembe au panga. Yaani niliangalia kila mahali, nikakosa hakuna kitu cha kushika.
I didn't see anything to catch hold of.
Sasa hiyo fimbo ikatoka hapa
Now the thing came from here.
na mama yuko hapa.
And my mother was there.
Nikamwambia ndio ukafe tena, ukifa usife nyumbani, uende ukafe msituni,
I told him, go very fast. And when you die, don't die in the house. Go and die in the bush.
na ukioza burukenge, Wameza hiyo mfupa yako yote, kaburi lako lisionekane hapa duniani.
And when you rot, All the other animals to eat all your bones so that your grave should not be seen on this earth.
Hata huyo mama akanigeukia mimi
My mother turned to me and told, you are a fool.
akaniambia, mjinga, sasa akifa si utarithi wewe?
Now, when she dies, you will inherit this thing.
Basi unaona, japo kwa nimetukanwa, lakini nimeshikia ngaa nami nimelipiza kisasi,
So even though I'd been insulted, but I felt that I'd pay the vengeance because I couldn't fight with him.
maana siwezi kupigana na yeye. Nimetukanwa kweli, lakini kumbe nimelipiza kisasi.
I was insulted, all right, but yet I paid with the vengeance.
Sasa hiyo roho hiyo ya kulipiza kisasi ikaniingia.
Now that spirit of paying the vengeance entered into me.
Ilikuwa ukinikosea, unikosee neno huko ndani huko, mimi nje sina vita na wewe, lakini huko ndani natamani upatwe na hiki, natamani upatwe na hiki.
So when you transgress me in anything, in me, I'm not at war with you outwardly, but inside me, then I want this thing to come upon you.
Maana hiyo roho kazi yake mpaka wewe nao ulipize, uhakikishe umefanya kitu kwa huyo mtu.
Because the work of that spirit, you have to pay up the vengeance. You make sure that you've done something to that man.
Sasa namtamania apatwe na hiki.
And I wanted him to have this thing.
Naweza kuja hata hapo pengine mgonjwa, unaendelea, oh, pole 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 pole.
I could come to the place when be sick, okay, how are you going on? Oh, very sorry, very sorry.
Na ilianza lini?
When did it start?
Kumbe kule ndani nasema, hey, nilijifanya siku ile bwana, leo amepatikana.
And then inside I said, yes. He just pretended that day, today has been obtained.
Huko ndani ya moyo na huko nakusikitikia.
In my side, my heart, when I'm very sad for you at that moment, you see how hatred is?
Unaona chuki vile ilivyo, roho ya kisasi ikanitawala sana, ikanisukuma muda mrefu.
The spirit of vengeance. It ruled me very much. It pushed me for a long time.
Bwana sana, roho ya uchungu mkali sana.
Amen. The spirit of very harsh bitterness.
Kila mtu akinikosea sina amani, nataka yeye naye afanyike kitu.
Anybody who transgresses me, I don't have peace. I want him to, something to be done to him.
Kila mtu akinikosea sina amani, nataka yeye naye afanyike kitu.
Everybody who transgresses against me, I won't have any peace, but I want him to have something done to him.
Niliipata tangu siku hiyo.
I got it from that day.
Baada ya kulia, maana mama ameuliza hapo, nilinyamaza, maana mama yuko sasa, hawezi kunipiga akanionea.
After crying, because my mother had asked here, I kept quiet because my mother was there. They cannot hit me because it would be oppressing me.
Nikatafuta kitu chochote cha kushika, sikukipata, kikatoka hapo.
I looked for anything to get hold of. I didn't get it. It didn't come from my mouth.
Yaani hayo maneno hayo yale ni ufunuo ulikuja wa shetani na ukatoka mpaka mwisho.
That means the words. The revelation came from the devil and went straight to the end.
Bwana sana.
Amen.
Hata mama akaona, ah, bwana hata huyu naye amezidi mno huyu.
My mother said, what? Why is this man doing this thing?
Akaniambia mjinga, sasa kifo utarithi wewe.
He said, you are a fool. Will you inherit anything if he dies?
Basi nikaona nimetukanwa, lakini ngaa moyo wangu nao umelipiza kisasi kidogo.
Then I thought I'd been insulted, all right, but all the same, my heart also has paid the vengeance a little bit.
Nikashika moyo umetulia,
I felt my heart being so calm, very calm.
siwezi kumpiga, lakini sasa nimelipiza kisasi.
I couldn't beat him. But now I've paid the vengeance.
Hiyo roho ilinitesa sana mpaka nikawa mkubwa, mpaka nikaja nikaokoka.
That spirit surely persecuted me until I became, until when I came to salvation.
Hii roho inajificha sana, manake hiyo ni roho ya chuki, haionekani kwa uso huu, inakaa hapa ndani.
That spirit had hidden itself in me, meaning there's a spirit of hatred. It's not seen in the face. It stays right inside.
Bwana sana.
Amen.
Mtu akinifanya chochote sina amani,
Anyone who does anything wrong to me, I'm not at peace.
natamani yeye naye apatikane na kitu cha kumtesa au aharibikiwe na kitu.
I would like also that something can come upon him, to have something that will persecute him or something gets spoiled.
Yaani nataka nisikie tu amepatwa na kitu kibaya.
That means I want to hear that something bad has gone up against him.
Hiyo roho sikujua mpaka nikaja nikaokoka, mpaka nikaingia kuhubirini tena, nikachukua muda mrefu sijaigundua hiyo roho.
I didn't know that spirit until when I was saved, until when I started preaching. And it took me a long time. I hadn't discovered that spirit yet.
Ndio kwa mafundisho haya, kila mara unasikia neno la huyu, kila mara unasikia neno la huyu, kila mara unasikia neno la huyu.
But through the teachings here, every now and again, I hear the word of this man. Sometimes I hear the word of this other man. Many a time, I hear the word of this man.
Nikaja nikakumbusha hilo neno.
Then I was reminded of that word.
Ah, nimechukua muda mrefu, nikaja nikakumbushwa, nikaja nikakumbushwa, nikaja nikakumbushwa.
What? It had taken so long. Then I was reminded. I was reminded. I was reminded.
Nikaenda nikaketi na mhubiri, nikaeleza, nikajieleza vile nilivyosikia baada ya kuchapwa
I sat with the preacher. I informed him. I informed about myself, what I felt after being whipped, and what I didn't have anything to do.
na vile nilivyokosa la kufanya. Maana huyo ndugu yangu ni mkubwa tena mara mbili, hata nikitaka nipigane naye sitamweza.
Because my brother was so big, in fact, it doubled the size. Even if I want to fight with him, I would never disable him.
Mwisho yalitokea haya, nikamweleza kila kitu,
Finally, these things came up to me. I informed the preacher of everything.
akasema ah, basi hata ndugu yako mbali na kumuua
He said, what? Then it's okay, far from killing him, but it pushed him off very badly.
na umemsukuma vibaya sana, yaani hutaki hata kaburi lake lionekane.
That means you didn't want even his grave to be seen.
Bwana sana, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Unaona kazi ya shetani hiyo.
You see the work of the devil.
Sasa kule nje ukianza kupatwa na shida, ukienda kutupa mruga, unaonekana umerogwa, unaonekana umerogwa.
Now, outwardly, when you start getting problems, when you go to the soothsayers, you've seen that they've been bewitched. You'll be seen that you have been bewitched.
Kumbe hujarogwa na mtu, ni chuki iliyoko hapa ndani ndio inakutesa.
And that nobody has bewitched you. It's the hatred in you, how it is persecuting you.
Nikaja kwa mafundisho
I came for teachings,
yaliyopewa mama mwanzilishi na missionary.
which were given to the founder mother and missionary.
Haya mafundisho ya hapa ndio yalinikumbusha mimi.
These teachings of this place, they're the ones which reminded me.
Mhubiri akaniregesha,
The preacher returned to me.
Bwana sana.
Amen. He returned me to the place I started transgressing.
Akanionyesha pale mahali nilipokosekea. Bwana sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mateso yote alionayo mtu hayako huku mbele yake, yako nyuma yake huku.
All the persecutions that one may have, they're not ahead of him, they're behind him.
Bwana sana.
Amen.
Yako nyuma yake.
They are behind him.
Ndio yule Petro yule alikuwa mtu wa kimbelembele sana, lakini ikafika mahali akaonywa na Mungu mwenyewe,
That's why Peter was always ahead of others. But then there came a time when he was warned by God himself.
si yule Yesu.
It's not by Jesus, no.
Akaonywa na Mungu mwenyewe.
He was warned by God himself.
Tena alinena ndani ya wingu,
And he spoke in him. They didn't see him.
hawakumuona wao, walisikia sauti tu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
They just heard the voice. This is my beloved son, whom I'm pleased with. Just hear him.
Alafu ile wingu likaondoka na hiyo sauti.
And then the cloud departed together with the voice.
Akaonywa na Mungu mwenyewe,
He was warned by God himself.
ili kwa Mungu, ili ufanikiwe, uende kwa amani.
So that in God, for you to prosper and go in peace.
Ni hili sasa,
Okay, this is the thing now.
ufanye neno ambalo mtu wa Mungu yeye ndiye amelinena, yeye ndiye amelifanya.
You do something which the man of God, it's him who has spoken it. It says him who has done it.
Bwana sana, limetiwa ndani yake, ukafanya hilo neno, utapendeza Mungu.
Amen. It was put in him. Then you go and do the same that thing. You will please God.
Bwana sana.
Amen.
Sababu ya mtu kuwekwa mbele za watu,
Because for one to be kept before people,
yeye amepewa usukani
he's been given the steering wheel to guide the people.
wa kuongoza watu, na anafanya kuambiwa, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii, waambie watu wangu namna hii, waonye watu wangu neno hili.
And he's just told, tell my people this word, tell my people this word, tell my people this word, warn my people of this thing.
Sasa yeye hana lake, wala yeye hasumbuki kutafuta atafanya nini.
Then he doesn't have anything of his. Neither does he suffer searching, seeking as to what he will do. No, no, no.
Lile neno la kuambia watu anafanya kupewa.
That what to tell people is just given.
Lile neno la kuambia watu anafanya kupewa.
Whatever what to tell people is just given.
Sasa si kitu cha kumsumbua yeye, aone nitafanyaje, afikirie sijui nitapita na wapi, awaze nini.
There's nothing to disturb him. And what shall I do? And then he thinks about it. I don't know where I pass through. Then he thinks of something else. Oh no.
Akija hapa amekwisha kupewa.
When he comes up here, he has already been given.
Sisi kazi yetu ni kusikiliza.
Our work is just to listen.
Bwana sana, kazi yetu ni kusikiliza, hatuna maneno mengine.
Amen. Our work is to listen. We don't have any other words.
Tusomee lile andiko Mathayo 27 kifungu cha 19.
Read for us that scripture. Book of Matthew chapter 27, 27 verse 19.
Yule asumbuke yule kiongozi yeyote, ukiona amewekwa mbele za watu, yeye hana sababu ya kusema sijui nifanye nini.
That one doesn't suffer. Any leader, if you see him having been kept before people, he doesn't have a cause of saying, what shall I do?
Manake yale maneno ya kufanya yeye anafanya kupewa na yule aliyemweka hapo.
Well, the words to do is just given. But that one who kept him here.
Sasa yeye akija kwetu, yeye ananena yale ambayo tayari amepewa.
So when he comes to us, he's telling us the word that has already been given.
Pengine anapewa pale pale akisimama.
Maybe it's given when he stands up.
Yeye si kama sisi.
It's not like us. Oh no.
Bwana sana, yeye ni tofauti na sisi.
Amen. He's very different from us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko maili nyingi kuliko mahali tulipo sisi.
He's so many miles away from us, more than the place where we are.
Bwana sana, yeye kwa maili yake kwa mbali,
Amen. His words or his thinking is very far.
haifananishi na ile yetu mahali tulipo.
You cannot even like it with our places, no.
Yuko mbali, kumfikia ni vigumu.
He's very far. Getting to him is very hard.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yeye hana mawazo au nitafanyaje, nitaambia watu nini?
Now he doesn't have any thoughts or as to what he shall do, what shall I tell people?
Maana kila anachowaambia watu amefanya kupewa.
Because whatever he tells to people, he's just been given.
Kila anachoambia watu anafanya kupewa.
Whatever he tells to people, he's just been given.
Anaweza kupewa neno, akifika hapa akageuzwa hapa,
He can be given a word. When he gets up here, he can be changed right here and be given another word to tell the people.
akapewa neno lingine la kuambia watu. Maana Mungu ndiye anajua watu wanataka waambiwe nini.
Because God who knows these people want something to be done to them.
Tusomee hapo mahali, tusomee.
Read for us that very same place. Read for us, please.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno juu ya mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika.